Polisi mjini Eldoret wamefanikiwa kupata magari 7 yaliyokuwa yameibwa.
Polisi hali kadhalika wamewakamata washukiwa wanane ambao wanadaiwa kuhusika na wizi wa magari hayo.
Nambari za usajili wa magari na sehemu nyingine za magari ya wizi zimepatikana na maafisa wa polisi mjini Eldoret. Maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya msako kutafuta magari ya wakazi ambayo yamekuwa yakiibwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Tunataka kutoa onyo pia kwa wale wanaweza kuwa wameuziwa au wamepata au wameweka gari ambayo wanashuku ina kasoro, waipeleke katika kituo cha polisi kilicho karibu, hao wailete hapa katika kituo chetu cha Eldoret.
Polisi mjini humo wamebaini kuwa magari mengi yanayoibwa huwa yameegeshwa kwenye jumba la kibiashara la Zion mjini Eldoret. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Uasin Gishu, Johnson Ipara, amesema kuwa magari hayo 7 yalipatikana katika eneo la Litein katika kaunti ya Kericho. Magari mengine yalipatikana Bomet na Uasin Gishu kwenye nyumba za baadhi ya washukiwa. Kulingana na Ipara, kuna genge la wezi wa magari ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa mjini Eldoret. Washukiwa 7 tayari wamefikishwa mahakamani.
Na hawa washukiwa ambaye tumewashika ni mmoja wao anaitwa Isaac Sirma, wa pili anaitwa Kiprotich Geoffrey, wa tatu anaitwa Hilary Kiplangat, mwingine ni Alfred Kimtai, mwingine ni Tony Langat na wa mwingine ni Elkana Kipchumba na wa mwisho ni Peter Kibet. Hawa ndio watu ambaye wamehusika.
Josephat Kainyamu ni miongoni mwa wakazi wa mji huu, amefika kituoni kutafuta iwapo atapata dalili ya gari lake lililoibwa mwezi mmoja.
Na hivi leo hiyo vioo mmeona hapo ya gari yangu ilipatikana kama imeibiwa. Vioo peke yake, ni vioo peke yake. Gari haijapatikana.
Wiki mbili zilizopita, maafisa wa usalama mjini Eldoret walipata magari mengine 13 yaliyokuwa yameibwa. Magari hayo yalipatikana kwenye nyumba ya mfanyabiashara mmoja huko Ndaptabwa, kaunti ya Nandi. Halima Gongo, NTV.